Inatoka.
The spirit ina leave the body.
Spirit inatoka.
So pale ukiingia kwa nyumba yake ama hiyo room mahali penye anafanyia maombi yake, utapata mtu amepiga magoti.
Magoti.
Hata ukimguza hivi haitiki, mwili bado iko na joto. Mwanadamu yeyote duniani anatembea na kitu ambacho tunaitanga uwepo. Uwepo or an atmosphere. In English you call it an atmosphere. In Swahili you call it uwepo.
Spiritual.
It doesn't happen. Ukisikia, it doesn't happen what? Physically. Are you getting me?
Nakupata, najaribu sasa kupata.
Yes.
Pale unaanza kuingia.
Yes. Hiyo ni kama perfume inakuwa announcing unapoenda mahali. Ni kama yani smell yako inakuwa announce ukienda mahali. So ukiingia mahali kama hapa hivi, maybe umeingia kwa gari, you can sense any negative energy or any good energy.
It is your faith and your faithful to God.
A negative. Will you doubt God in the moment when you are low? Will you only celebrate God when you are up? Will you only wait when you are up and uanze kusema kwamba Mungu ni mzuri? Na mbona ukiwa
Hatuwezi okoka kwa maskini.
utapokea aje?
Okay.
Na hatukatai kwamba maskini hawezi kuhubiria ukapokea neno. Anapokuhubiria pia pokea.
Nitapokea lakini nitakosa viatu.
Asante.
Na Yeah, Mortician kwenye beats, aha. Was come to the Mortician Show stroke podcast, where death is part of life but we don't advocate for it. Ama vipi? And today niko na jamaa wangu anaitwa Mr. Emmanuel, but mimi namtambua kama Emmanuel. So nataka kumpea tu time pia yeye ajiintroduce. Maybe unajua kama mimi nikimtambua hiyo, yeye anajiintroduce tofauti. Ama vipi? Mr. Emmanuel, welcome on the show.
Ndio hivyo sasa.
Kwanza wanakutambua vipi hapa nje?
Asante. Kwa majina naitwa Emmanuel Fortune. Hayo ndio majina hata mtandaoni unaweza nipata hivyo. Yes.
Emmanuel Fortune.
Yes.
So ulitoa wapi kwanza Emmanuel Fortune? What does it mean?
Emmanuel ni majina yangu ambayo iko kwa ID. Hayo ni majina ambayo wazazi walinipa. In full names naitwa Emmanuel Wanyama. Alafu Fortune ni majina ambayo nimepewa kwa ajili ya huduma.
Oh, huduma.
It's a spiritual name.
The baptism name.
Exactly.
Hallelujah. Hello? Ndio hiyo. So unajua mimi nikijua tu moja, kwa wengine maybe kwa pulpit people know you different.
Yes.
That's the reason why nimesema pia ujiintroduce ndio wasikuwe confused.
Very true. Very true.
Huyu jamaa anahitaji tu.
Hapana. Yeah.
So I want to appreciate you kwanza and to thank you before hata tuendelee for kuitikia mwito.
Asante.
Sivyo? Umekuwa ukiangalia nini nini na nimekuwa nikisema siku moja pia tunaweza kaa chini.
Kabisa.
Ndio nisikie your perspective on a biblical matter and sivyo?
Very true.
Na nimefurahia sana. Welcome.
Asante.
Yes. So Mr. Emmanuel, let me call you, we start by Mr. Emmanuel.
It is okay.
Sasa hapa nitabia kaa nimeokoka. Sitaki kuchoma.
Inaeleweka hiyo.
So which region unatoka pande gani?
Asante. Mimi natoka Western Kenya. Huko Western Kenya kuna mahali panaitwa Busia. At the border of Kenya and Uganda.
Ndi. Wewe jirani ni mshivi.
Kabisa.
Nyinyi ni wale shopping mnaenda Uganda.
Una cross to border.
Alafu huko pombe ni cheap sana.
Ndio hiyo sasa. In fact, most of the things ambao tunanunua, watu ambao tuko kwa border tunavuka border, tunanunua Uganda. It's quite cheap.
So nyinyi hamfeelingi hata hii mambo ya Ruto vile government imetandika? Juu tax sasa kama mkienda huko si tax ni
Sasa unajua hata bado ukivuka hivi bado unapigwa tax.
Tax hii si ya like polisi akule tu yake hapa.
Kuna vile, lakini sasa saa zingine pia kwa wale watu ambao wanafanya biashara za ndani, especially kama hapa Kenya, wanaenda kuchukua bidhaa huko Uganda. Wengine wanachukua maybe wanakuja kuuliza in form of wholesale. So akienda pale akivuka, unajua unaingia Kenya kwa njia halali. Hauingii katika ile hali ya magendo. Ukiingia katika njia halali lazima ulipe tax. Na kuna pia magendo, lakini sasa hiyo black market hiyo iko na watu wao.
Lakini halali naona huko halali haifanyangi kazi kwa njia halali haifanyi, nisema rori.
Halali inafanyika. Kunayo.
Hizi trailer kitu inaonekana, si unaingilia tu pale kwa madhangi huko ndani.
Kuna barabara mingi sana pale. Kuna boda ile ambayo inaitwa Mlwanda.
Mulwanda.
Mlwanda iko pale chini. Sasa ni maeneo penye mimi natoka ni mahali inaitwa Samia. Samia iko under Funyula constituency. Yes, Funyula constituency.
So Funyula constituency, the man ambao ako in charge pale ambao ni member of parliament anaitwa Wilberforce Oundo. Yes. So kuna boda moja pale inaitwa Mulwanda. Unakumbuka mahali kuna hapo enzi za nyuma walikuwa wanasema kuna kitu inaitwa cotton ginnery. Sasa hapo ndipo penye kuna industry pale. So hapo kwa hiyo industry kuna boda ambayo inavukisha, ni boda tu kidogo tu ambao wakati ambapo President Uhuru Muigai Kenyatta alipokuwepo alienda akaifungua ili ijengwe. So as we are speaking right now, ujenzi bado unaendelea.
Oh. Hadi wa leo hii.
Inaendelea bado. Bado.
Sasa ile Ruto anamaliza yake.
So Ruto bado anamalizia yake. So watu wa ng'ambo yetu hii upande wa Samia alafu na Bunyala, unajua Bunyala pia ni majirani wetu. Bunyala, alafu kuna mahali wale ambao ni Tamarachi pia ni majirani, wanatumia hii boda ya Mulwanda.
Oh.
Yes, wakivuka wakienda ng'ambo ya Uganda.
Ya Uganda.
Lakini sasa the main ile ambayo inajulikana sana the border ya Kenya na Uganda ni Busia na Malaba.
Oh, Malaba.
Yes.
Oh.
Yes.
Huko naonanga maisha ni kama rahisi sana.
Life iko pale, it's quite cheap, but lazima mpaka ukuwe na pesa.
Ndio, ukiwa na tao 10 huko wewe ni unafurahia tu.
Unafurahia kabisa. Kabisa.
Kuna day niliendanga shule, nilikuwa nasomea, kuna shule hapa inaitwa Maliera.
Malira.
Iko Kodiaga.
Ah, Kodiaga unajua my dad alikuwa anafanya pale.
Kodiaga. Alikuwa anafanya hapo. So hiyo shule iko hapo inaitwa Maliera. Maliera Boys. So from hapo hadi Busia is 200 and from pia hapo Kodiaga hadi Kisumu is 200.
Yes. Exactly.
So tulikuwa na hiyo opportunity kiasi juu sasa ukitaka kufika kubebewa Busia unalipa tu, unaenda unangojea basi ambayo inatoka nini ikuje kama imepita na wewe. So ikifika form 4 hapo tulikuwa tunaingia hadi tuna cruise kidogo.
Una cross.
And I have a cousin ambaye kwao ni huko pia.
Okay.
Yeah, ametoka Busia.
Okay.
So pia huko tunatambua tambua tu kidogo.
Unakaribishwa huko.
Huko ni kuzuri, huko ni hata hakuna ubaya.
Unakaribishwa.
Shida ya chakula hapo Busia hapo ndio expensive.
Kwanza huko Busia border, the reason as to why inakuwa expensive ni kwa sababu ya trailers, wale traders, wale watu wa matrailer wale.
Ah.
Hao ndio wanapandisha bei.
Oh.
So unajua trailer mingi ziko mahali pale. So unapata kwamba wale ambao ni normal traders, wale ambao wanafanya biashara za mauzo kama ni hoteli ama kama kuna ile kama accommodations wanapeana na chakula, wana hike price. Bado ukitaka kupata chakula mzuri, hasa zile wale ambao ni residents wasaidia pale, wana cross border.
Ah, ndio sasa chakula iko.
Ni wajanja, wanavuka wanaenda kuchukua chakula huko.
But hata hiyo time niliingianga hadi huko.
Yes.
Hata nikapata hadi pombe huko.
Startup mingi iko, hata kuna wale majamaa ambao hata most of the time hapo wakati nilipokuwa nimemaliza high school, I remember kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Michael Wafula. Yeye pia ni kwangu ni cousin yangu na tena ni rafiki kwa sababu yeye anatoka upande wa maternal side, upande wa mama ni cousin yangu.
Oh.
Lakini kwa sababu tumegrow mahali pamoja ni rafiki yangu. Ako in Nairobi na pia anasimamia kiti ya UMCA huko nyumbani.
Ah.
Yeah, Nangina Ward.
Ay.
Yeye alipokuwa ako pale Busia, siku moja alinikaribisha. Nile nikamtembelea, alikuwa anafanya form 6. Nikagundua kwamba watu walikuwa wanavuka boda sana. Vijana wakitaka kwenda kunywa pombe wanavuka boda. Club mingi ziko huko.
Huko Huko na warembo wako huko.
Warembo side huko. Na ni warembo wazuri.
Huko warembo wako.
Na ni wazuri.
I tell you.
Yeah, I'm telling you.
Unlike huku kwetu huku hakuna.
Ah, huko za wasichana wa Kenya unajua sasa washatutambua.
Huku ni wajuaji huko. Yeah, yeah. So oh, the reason why nimekuuliza pia hiyo mambo ya home, nataka ku understand in that area, how did the community view death in your area?
Yes. Ah, according to the African tradition, unajua the African concept haiko tofauti sana na the same concept ambayo inatumika hapa Kenya, inatumika Nigeria, inatumika Zimbabwe, inatumika Uganda ama Tanzania. We have one mind as long as you are an African person. Kitu ambayo naweza kufanya kwamba mtu akitaka kuview death in an African concept, death sometimes huwa inakuwa viewed kama, how lay put it, wengine wanaangalia death kama kitu kama mtu ambaye amerogwa, Maybe is as a cause of witchcraft.
Uh-huh. Witchcraft, yeah.
Cause of witchcraft. They don't admit kwamba mtu amekufa in a normal way. In an African concept, mtu akufangi tu. There has to be a question mark. Why huyu mtu amekufa? Especially mtu akufe kwa ule umri ambao bado mtu ako below the age gap. Na amekufa Yes, na amekufa tu abruptly.
Expectation age, yeah.
People will question up. They'll ask kwamba huyu mtu hajagonjeka, hata hakuja kuwa na form of accident, na hakuja kuwa na history kwamba kuna magonjwa ndani ya mwili wake ambao tunaweza trace tuseme kwamba he has been sick. How comes kwamba sasa anakufa? So they will even question. Now the problem is kuna kuanga na hiyo superstition, they will end up to question anybody.
They will just find for a reason.
Yes, they will just find a reason. Hata ukipata mtu ambaye alikuwa anakosana naye kitambo, atasema kwamba wewe Lazima unajua.
Wewe ndio ulimroga wewe.
Lazima unajua. So the African way of understanding death, number one, is based on superstition. Based on superstition. They always understand kwamba somebody just does not die. You can't just die in an African way. Lazima kukua kwamba there's something behind your death. There has to be some force which made you to die. So before mtu azikwe na wasahau hiyo maneno, lazima kuna
Lazima tufanye vitambiko hapa.
Matambiko zimefanyika pale, alafu pia kuna a lot of contention hiyo kuitana majina kwamba huyu ni mchawi, huyu ndio anatuonanga vibaya, huyu hakuwa anataka mimi nifaulu, no maana amefanya ndugu yangu pia akakufa. So they will always speak some few things, but when you link those things, zinakuwa linked out to witchcraft. Yes.
Probability kubwa inakuanga ni witchcraft.
Mostly ni witchcraft. Actually, that's the mindset. I think there's this kind of negativity that has we have grown up knowing kwamba uchawi ina exist. I understand witchcraft exist, but also ni kitu ambayo imeingia kwa mawazo ya watu sana, especially to Africans. You cannot tell an African man kwamba mtu amekufa tu suddenly na maybe kunakuwa na ile an inborn problem ambayo haijakuwa detected na madaktari kwamba mtu anaweza kufa tu. Lazima kukue kwamba imekuwa triggered na uchawi. Yes.
Hiyo ni mzuri hapo, hiyo ni kweli African tuko hapo bado.
Yes.
Now, the way na understand, the way najua when it comes to area ya Busia, hii ni Kakamega hii, kuna kuanga na sub tribes. Sivyo? Kuna makina mtu wa kutoka Vihiga, kuna wa kutoka Kakamega ambaye language inaweza kuwa ni zina differ, sivyo?
Yes.
Yeah. So Busia pande yenyu ni pande yako ni
Pande yangu ni Samia.
Samia. So wewe ni Msamia.
Mimi ni Msamia.
Okay. So how did Samia practice nini ya death? Does it differ from other community that are in Western?
Now, I think nitakujibu in two dimensions. The first dimension, mtu anapokuwa amekufa na anataka kuzikwa, ina depend also on the background of the family. Unaweza pata kwamba familia zingine zinakuanga zimekuwa wamejitoa na ile akili ya Kiafrika, they don't follow on the culture or the traditions of the African way or how they're supposed to bury somebody. Na kuna zile familia ambazo zinakuwa zimekuwa civilized, watu wamesoma sana to the point whereby they just follow the normal routine on how to bury somebody. Vile vile wazungu wanazika watu, unapata pia wanafuata that system. So but unapokuja now on the African way, especially now when penye mimi natoka, also it depends also on the cause of the death of the person. The cause of the death of the person. Kama mtu amekufa in a natural way, atazikwa tu, hakutakuwa na mambo ambayo ndio matambiko itafanyika whereby hakuna suspicion kwamba mtu alikufa based on mambo na uchawi, vitu kama hizo. Walijua kwamba mtu amegonjeka tu in a normal way, amekuanga hospitali, na wakati ambapo imefika paka ikafika wakati ambao amekufa. Now when wanatapo kumzika, wata introduce now the church. Now church ita run the programs na itakuwa tu hakuna mambo mengi ambayo inaendelea pale, ni just ceremony. The priest or the clergy who is in charge atafanya tu maombi na watamzika in a normal way. Hata kwa pale kwa kaburi pale hakuna kitu ambayo itafanyika pale, ni ile tu kwamba people will just be watakuwa wanaleta zile wreath ama zile nini ndio maji, zile flowers, wataweka tu pale kama as a sign of appreciation, a sign of Is a kind of respect, respect to the dead person.
Honor, respect, yeah.
Alafu kitu kitaisha tu hivyo. Alafu at the end of the day unapata kwamba kuna wale ambao wana cement kaburi. Kuna ile wakati kaburi inachimbwa na inakuwa plastered, alafu tena wakati ambapo wanataka kuzika hawata allow urushe udongo ndani, wanaweka hiyo slab tu juu. Na kuna zile familia zile ambao slab na nini kaburi inakuwa plastered, lakini instead wakati badala ya kuweka slab juu watamwaga udongo ndani. So kuna wale ambao wako na different beliefs. Yeah. Kuna yule ambao anaamini kwamba wakati mtu anafaa azikwe, udongo lazima ifanye nini?
Iguze udongo na irudi kwa udongo.
Iguzwe, Irudi kwa udongo. So that's why unapata kwamba wanachota udongo, wanakupea na ukamwage pale. Na wengine wanasema kwamba kaburi isifanye nini? Isichafuliwe. So ni slab inaletwa tu. So the only thing ambayo unaweza rusha pale ni maua. Yeah. So that's why nakuambia kwamba ina depend na familia, how the background of the family is. Kuna wale ambao wanakuanga mawazo yao ishajitoa kwa ile line ya ku practice the traditional way of running the funeral. Na kuna wale ambao wanajua kwamba the burial rites, they must be fulfilled. Yes. Now hapo imeisha hivyo. Kuna zile familia ambazo mtu kama hata amekufa akiwa alikuwa amegonjeka, ama mwingine hata alikufa suddenly, maybe through accident, mwingine maybe there was some suspicion kwamba kulikuwa na witchcraft that was involved. Hapo lazima rites lazima zifanyike. So in that place unapata kwamba familia ambayo ni husika, wengine wana shave. Yes.
Okay, are they the close people, the close relative?
The close family. Now for example, kama if at all is the man who is the head of the family, the one ambao amekufa, what they do, mama na watoto wake wote wanasheviwa na wajukuu kwa hiyo familia wanasheviwa bald hair. Hata wataki kujua kwamba wewe uko na locks, uko na nini, nywele yako ni nzuri, Kiparangoto ndio uzike mzae, la sivyo wanakususpect, wanakuuliza, "Ulihusika?"
Wewe ni kiparangoto. Ulihusika, mbona hutaki kunyolewa?
Sema mzuri.
Sema mzuri.
Na kama hukuhusika, then you have to participate in this rite whereby nywele lazima ianguke chini.
Ianguke chini ya.
Yes. Alafu after that kuna wazee, there are some elders in the family wale ambao they have been given the task ya kuangalia maswala ya ndani ya some other things, spiritualities. They understand some few things. So hao watakuja kufanya matambiko. Kuna masaa wanafanya matambiko. Kuna wale ambao wanafanya usiku, kuna wale ambao wanafanya kaburi kama unajua mostly kaburi inachimbwa usiku, haichimbwi mchana. Inachimbwa saa 9 za usiku.
Before sasa hiyo Hiyo asubuhi tunazika.
The following day wanazika. Exactly. Inachimbwa saa 9 usiku. Na wakati ambapo inapochimbwa, kama kulikuwa na suspicion over the death of this person, kuna matambiko itafanywa kwa hiyo kaburi. Na the immediate family members, they will know, but they will not be close to that place. So mambo itafanyika pale, wale wazee watajua chenye watafanya pale. Kwa hiyo nini, ni kama wanatakasa hiyo kaburi, lakini kuna vitu wanafanya. The moment hii imeshafanyika hivyo, the following day, when now during the burial day, mtu anapozikwa, kuna vitu watafanya tena kwa kaburi na tena kwa mwili wa mwenda zake.
Oh, watachukua mwili kwanza wafanyie.
Mwili si iko pale kwa jeneza, kuna venye wanaiongelesha tena. Yeah. Hizi vitu ziko very common sana in Western Kenya. Wanaongelesha hiyo mwili, wanainenea. There's some terms they speak. Wanamwambia kwamba wewe usinyamaze. Unajua ule ambaye Unajua ule ambaye amehusika na kifo chako.
Wewe amuka.
Yeye ako duniani bado anakula, na wewe umefanya nini? Umeshachomoka. Keep hiyo mtu busy sana penye yako mpaka ajitambulishe. So ni roho yake ndio wananenea nafsi yake. So hiyo nafsi unapata kwamba inaanza kuzunguka kutafuta yeyote ambaye alihusika na masuala ambayo ilikuwa ya kifo chake. Yes. So there's some things they speak there and there's some things also they put kwa hiyo jeneza. Now you have to understand hizi vitu zote zinafanyika, unafaa pay attention also the background of the family. Familia ambayo ilikuwa inaangazia masuala ya kufanya hii matambiko, saa ingine inapata kwamba inaweza gongana na familia ambazo zile ambazo zinafuata masuala ya Ukristo. Where is your belief? Kama imani yenyu imejengeka katika misingi za kanisa, hata kama mtu wenyu amekufa katika hali ya uchawi, tena inakataliwa. So it's the decision the family will make based on their faith, based on their belief. Yes.
Kama mzee aliamua kuachana na hii mambo ya dunia akaingia Ukristo.
Akaingia kwa Ukristo, Akaokoka na akabadilisha maisha yake kabisa, hata kubali matambiko ifanyike kwa mwili wake kama amekufa. Yes, hata mama atasema kwamba mzee hakuwa anaamini maneno, mbona mnaleta ya mambo sahihi?
Wacha mzee ni kama muda wake umefika, wacha aende akapumzike. Yes.
Okay. So hiyo ni huyu alizikwa kama tuna believe alirogwa, sivyo? Na umetupea pia huyu alikufa Yeah.
Amezikwa normally tu. Yes.
Na kuna hawa pia unapata huyu ni mchawi, alikuwa anajulikana ni mchawi. Huyu pia naye akikufa yake inaenda kivipi? Tambiko?
Mchawi anajulikana alikuwa mchawi.
Huyu anajulikana tabia zake, huyu ni kichawi.
Yaani ni ule kigogo kabisa mtaani anajulikana.
Mpaka anajulikana.
Watu wanaenda kuconsult.
Wanaenda kuconsult and then amekufa.
Amekufa.
So huyu atahudumiwa na wenzake ama
Sasa unajua sasa mchawi ni mchawi.
Atahudumiwa Ligi tu ya wachawi tu ndio watacoordinate tu.
Kuna ako tu na ligi yake. Kuna ile ndio kamati ya wachawi.
Ya wachawi.
Tunasikia kuna kamati ya wachafu. Kuna kamati ya wachawi pia.
So kamati ya wachawi itaweza kuchukua usukani.
Itashughulika masuala ya huyo jamaa vile atafanya nini, atazikwa. Na unajua nao, okay, sijaya attend mkutano ya mchawi, so sina experience.
Ya
But so sina experience ya area, lakini kidogo tu ambayo najua based on knowledge ya kuzaliwa. Hii si ya kuona, ya kuzaliwa. Most of the wachawi wanapokuwa wanataka kufa wanajuanga. These are spiritual men. They always know they want to come out of this world. Na unless tu kifo imkujie na hakuwa anajua, because wengine wanakuanga nayo alert. Wanajuanga wamefanya uovu duniani na ni uovu Wamegraduate Wamegraduate sana mpaka sasa hakuna shule nyingine mbele.
Inamkamia hii. Results ndio hii.
Sasa ni wa pave way. Watu wengine pia wafanye nini? Waingie kwa hiyo system.
Waingie kwa system.
Waingie kwa system.
Wa hand over.
Hand over the baton. Tunaitanga mantle. Mantle ya uchawi pia ipeane.
Ipeanwe. Kila kitu kunakuwa na
Ndivyo sasa. Huwezi kaa milele. So unapata kwamba huyu jamaa kama amerogana, amekuwa akirogana sana. Amefika to that extent whereby amesha notice kwamba hapa hali yake haiko mzuri. Huwa ana identify kwa lineage yake, kwa familia yake, ana identify kama jamaa kamoja. Mtu ambaye ako na neema ama nyota Ya uchawi.
ya uchawi.
Bwana. Okay. Wacha niguze kidogo kiroho, ndio kama hata
Ndio na hiyo, na nataka twende hadi hapo, Naona vile tunaendelea vizuri.
niguze hapo kidogo. Unapata kwamba huyu baba sasa alikuwa mchawi, si ndio? Mchawi kabisa. Unapata watoto wake hawajakuwa wakifuata hiyo mienendo za baba. Unapata hata maybe hata amongst the children kuna mwingine ambaye alisema kwamba mimi baba na hiyo uchawi yako we are not going to walk in the same line. Kijana anafanya shughuli zake. Hata kuna wengine wanapata baba yake ni mchawi na mtoto ni pastor. We have those kind of testimonies kwamba baba ni mchawi nyumbani, anaroga watu kabisa, lakini kijana Nairobi hapa anakemea mapepo.
Anakemea mapepo.
Sasa unajua hapo hiyo tutakuja baadaye. Hiyo this is a topic for another day.
I tell you, hapa tuko.
So unapata kwamba wakati ambapo huyu familia yake ana identify mtoto mmoja of the same kind, of the same mind, mannerism, character moja, lazima tu kwa maisha yako unajua watoto ambao umezaa, kuna ule ambao kuna ukora kama wako.
Kuna mmoja tu. Halo?
Anabeba tu tabia kama zako. Unajua aka kama jamaa ni kapolish tu kidogo, lakini akatakuwa hatari kuniliko. Unaona? So anaka invite kwa system. Kajamaa kanajua baba anafanyanga vituko. Kanaingia kwa system. Kakiingia kwa system, yeye kazi yake ni ku carry on hii tabia ya uchawi to the second generation. Yeye ndio kama bridge. So baba anaacha hizi miungu kwake. So unapata baba kama hajakufa ana hand over kwa huyu. Na ukipata kwamba baba ameshindwa kupata hii hali yote ku identify mtu, wanatafutanga saa nyingine daughter in law, yule ambaye ameoleka kwa familia ambao ako very blank, hajui chochote. Ako very innocent, haelewi familia inafanyanga mambo gani. Baba anakimbia usiku, mama anakimbia usiku, lakini hawajui. Unapata the son ambao ameoa msichana hajui chochote. So msichana anaanza kukaribisha innocently kwa hii masuala ya hii familia. Anakaribishwa. Akikuwa mwerevu ata notice na ajichuje kwa hiyo ndoa. Akiwa ni fala, hata akiwa ni fala, inaweza kuwa maybe pia anatoka kwao, pia hiyo tabia iko.
Yeah. Unajua kuna hiki tunasemanga the real knows the real.
Exactly. Huyu anatoka nyumbani pia, hiyo ni line moja.
Juu mwizi utapatana tu na mwizi mwenzako.
Mnaingia tu kwa line moja. Yaani ni mbogi tu yako.
Ni mbogi tu yako ndio unapata.
Hakuna venye Mungu anaweza group watu.
Ni kama utoke hapa twende Busia na mimi ni mtumiaji wa mihadarati. Nitafika hivi Busia na nimeshajua hapa kunauzwa.
Iko tu click. Rende yako tu pale.
Rende yangu iko tayari tu.
Inanigoja. Is it a spiritual thing?
It is a spiritual connection. Let me tell you, whenever these people, they are operating this way, there's something we call portals. Something we call portals. Portals mahali penye spirits zinakuanga announced, zinaitananga. Zinaitananga mkutano. So wakati ambapo mchawi huyu ambao sasa tunataji huyu ambaye anataka kufa huyu, maybe ni kiongozi wa hawa wachawi wengine hawa. Ana creating atmosphere ambayo yeye mwenyewe ndiye in charge. So huyu msichana akija kuoleka hapa, baba huyu anakuwa ashamscan. Ashajua anatoka kwa familia gani? Ashajua huyu anatoka kwa familia fulani. Na kama anatoka kwa familia ya Ukristo, kwa hii familia anaweza kosa kukaribishwa. That's unapata kwamba father in law anachukia msichana ambao umeleta kwa boma, ameoleka kwa boma. Mama anachukia msichana. Ukiangalia chenye msichana amefanya, hajafanya makosa yote. Ukichunguza mzuri sana, ni mambo ya kiroho, si mambo ya kimwili. Msichana hajakubaliana na masuala ya familia. Yes. So, lakini kama msichana anatoka kwa ile cycle ambayo baba ana oversee, anakaribishwa mzuri sana. Tena anapendwa kwa boma sana. Tena hata Huwezi fukuza.
Na hata akifanya kichwa ngumu, sema unamfukuza. Utaambiwa uende, uende.
Kwanza kama wewe ni kijana, unasema kwamba hauna pesa za kwenda kulipa mahari. Baba anaenda kukulipia mahari on your behalf. Msichana kama amekosa, hakuna penye ataenda.
So hata mimi ni confirm.
Wanakuambia kwamba huyu msichana ashaoleka kwa familia na ni wetu na ni wetu na is period.
Niambie baba alipe mahari, nijue hii ni lineage ya mortician.
Ndio sasa.
Yeah, so inakuanga hivyo. I love the way unatufafanulia na tunaingia spiritual, ambaye nataka kwanza kudiscuss hiyo mambo ya spirituality, the part of it.
Yes.
Now before tuingie hapo, I want you as Emmanuel Wafula.
Yes, please. Wanyama.
Wanyama, opole.
Yes.
Emmanuel Wanyama, how do you view death? You.
Let me clear my throat first of all.
Clear it, please.
Death personally, should I answer based on my spiritual knowledge or my physical knowledge? How vile nimegrow?
Nataka kwanza tuanzie physical before sasa uingie kwa spiritual.
Now the physical knowledge comes this way. I always believe death is the end of something. Is the end of life. That's on the physical concept. Is an end of something. So I always believe kwamba before mtu a come out of this world, ama roho yake itoke ndani ya mwili wake, ama nafsi yake i stop kufunction, kuna kuanga na mambo ambayo inakuwa inaweza kuwa imefanya ndio akafanya nini, ndio aka exit. Ama kifo ikampata. Saa ingine inaweza kuwa through maybe masuala ya magonjwa. Saa ingine inaweza kuwa maybe through a natural cause. Unaile tu mtu tu muda wake imefika na ndio hivyo. Alafu kuna ingine saa ingine inaweza kuwa maybe sasa now ile part ambayo tumekuwa tukidiscuss hii ya uchawi. Because remember I told you that I am an African man, and any person who has the blood of an African lazima hii azingatie hii laini ya uchawi ina exist. If you are so ignorant that witchcraft does not exist, then you end up to suffer so much. Because you might be suffering something that you don't know, na maybe it's the cause, there's something that triggered it to happen, maybe ni uchawi. So unapata kwamba mtu anaweza kuwa anakufa kwa sababu ya magonjwa, natural cause, maybe witchcraft. Now that is from my mind, according to the way tumegrow tukiona physically, vile tumegrow tukijua mambo vile iko.
Physically, yeah, vile
Or misfortune. Unaona?
Yeah.
Lakini now when it comes to the spirituality part, and again also it comes with the same definition. Death, it is the end of something and the beginning of something.
That now this is spirituality.
Now that's the spiritual part. It's the end of something and the beginning of something.
and the Yeah.
It is the end of the physical realm and the beginning of the spiritual realm. Because for one to enter into the spiritual world, you have to come out of this body. Now this body, you have to leave it here. Now the spirit has to leave. Now how will the spirit come out of the body? It's either through death or maybe through another spiritual dimension where somebody goes now into prayer. Na spirit yake inafanya nini? Inatoka ndani ya mwili wake.
Hawa manabii niliona. Hiyo ni
No, on the areas of the prophet, the way they see, they don't necessarily come out of the body.
Oh.
There's something what we call the out of body experience. Out of body experience is where now you are seated this way.
Your spirit leaves the body. This body still sits here, but ina function. But roho yako imetoka imeenda kufanya kazi. Or it has gone into another dimension of touring into the spiritual realm based on the assignment of why the spirit has left the body. Are you catching?
Nakushika kabisa.
Are you catching that?
Na I'm catching me catching here.
I'm going somewhere.
Spiritually. Hallelujah.
I'm going somewhere. It depends on the assignment why the spirit has left your body. That those whom the power of God comes on them and the spirit lives based on the Holy Spirit ameshurutisha nafsi toke iende. Ni wale watu unasikia kwamba amekuwa na encounter into heavens, amekuwa an encounter into hell. How does it happen? Your soul left your body or your spirit left your body and it went into a tour into heaven while your body is still physically here on earth. Maybe tumekaa kwa kiti hivi ama tu umelala kwa kitanda na roho yako inafanya nini? Inatoka. Inaenda inakuwa na muda mbinguni na inakuwa na muda hata hell based on the assignment. And that those also who the spirit can leave the body because of not under the power of the Holy Spirit, but because the divination, the diviners, kama wachawi. Mchawi anatoka kwa mwili wake, kwa nyumba yake ako pale amepiga magoti anafanya maombi yake, lakini roho imefanya nini? Imetoka. Kwa unafikiri anaingia kwa unapata kwamba mchawi wakati anapokuwa amepiga magoti yake pale kwa madhabahu yake, anataka kufanya maombi yake, ako na assignment ya kwenda kuzurura kwa manyumba za watu. Hata aenda kimwili, nafsi yake inafanya nini? Inatoka. There's some prayers they make, in English you call incantation. Incantation. Haya maneno anapoongea ni maneno fulani anataja ambayo inamfungulia anga. Now the anga ambayo nilikuwa nikiongea inasema nini? The portal. It opens now what we call the portal. Now when he begins to talk, the portal is what we call an open heaven. Nikienda upande wa portal tena ni discussion kubwa sana.
Tuna discuss hii kubwa. Hakuna kuacha hapa. Tu discuss hii kubwa.
Hiyo portal tena kuna discussion kubwa sana. Turudi hapa kwa mchawi. Wakati anapokuwa ashafanya incantation ama ashatamka maneno kwa kiroho ama kwa in Christianity we call speaking tongues. Speaking tongues. In the other word we say incantation and utter some words. Anaponena hayo maneno, hayo maneno inaamurisha kulingana vile yeye mwenyewe ameset foundation yake ya madhabahu zake, inaamurisha hiyo mbingu inafunguka. Hiyo mbingu inapofunguka, there's now what we call an open heaven. Now hiyo open heaven, there's some force in the spirit world ambayo iko in connection na altar. Are you getting me?
Yeah, I'm getting.
There's some force in the spiritual world that is in connection with an altar. Hii madhabahu yake hii. So hiyo force inapea nguvu roho yake kuacha mwili. So mwili yake inafanya nini?
Inatoka.
The spirit Ina leave the body.
Spirit inatoka.
So pale wewe ukiingia kwa nyumba yake ama hiyo room mahali penye anafanyia maombi yake, utapata mtu amepiga Hata ukimguza hivi haitiki, mwili bado iko na joto.
magoti.
Lakini wewe utafikiri kwamba unasikia mtu anasema tu kwamba amezama ndani ya maombi. Mtu atazamaje ndani ya maombi hata ukimchuna akose kusikia? The spirit has already left the body through that portal. Now, mark my words, that portal is an opening that is only subject to this man.
Si kila mtu.
No, you can't use it. Yeye ndiye ako na hiyo kifunguo. Na wale ambao ni wafuasi wake. Anaweza wacreatea pia hiyo sehemu. So akichomoka hapo, anafika kwa nyumba yako, anafanya ukarabati kwa nyumba through rogi, anarudi. Wewe unapata kwamba the following day mambo ambayo ulikuwa una discuss na bibi yako imejulikana nyumbani. Nani alijua nyumbani? Nani alipeana information nyumbani? It's only your wife who knows that information. How was this information reached home? The man came in the spirit form and he picked the information. Na akaenda nyumbani na akaishughulikia. Now that's how wachawi wanafanya nini?
Wana Yeah.
Wana operate hivi. Now that is on the part of a witch. On the part of a man of God. Sijui kama nafaa ni shift huko.
Twende kabisa. Twende nalo.
Nitembee huko, si ndio?
Tembee huko kidogo.
On the part of as a man of God. A man of God also they create their own atmosphere. Na atmosphere of a man of God It is controlled geographically, controlled based on the location, the distance ya location. Mtumishi wa Mungu, kuna mtumishi wa Mungu ambaye ako in charge ya hii anga ya Kenya, especially the city of Nairobi. There are those who have in charge. These people are what they call the territorial commanders. They man the area. Hiyo area nguvu za uchawi haziwezi zikacross. Mchawi anapokuja lazima seek permission kwake kwa sababu yeye ndiye commander katika anga ya kiroho. Mchawi anaweza taka cross. Of course, a man of God and a witch don't have anything in common.
Yes, ndio nashangaa sasa anaomba aje tena ruhusa.
Ndio nakuja hapo sasa.
Eh, ni mbaya.
Nakuja hapo sasa. Ndio sasa.
Ni mbaya hii.
Ndio nakuja hapo. They have nothing in common.
Ehe. The dark and the light.
The dark and the light, they don't mix together.
Yes. So how, what is happening?
But for you to cross this path of mine, what, do you have any business in my territory? No.
No.
If you have any business in my territory, on what ground? So mchawi lazima ata communicate kwamba I'm crossing, sina biashara hapa, niko navuka naenda Kiambu. Just allow me to pass, nini nifanye shughuli zangu. A man of God who is very sensitive can shut that atmosphere. Mchawi asicross. Mwingine atasema kwamba because si biashara hapa, wewe vuka tu na uende na tena ufanye nini? Urudi. Now these things happen spiritually. It doesn't happen what? Physically. Are you getting me?
Nakupata, najaribu sasa kukupata pale umeanza kuingia, umeingia kwa spiritual realm.
Yes. Nakuguzia hapo.
I'm trying to understand the spiritual realm.
There is somebody, there's something that we call a spirit man. A spirit man is somebody, ni mtu ambaye anabeba umbo lako. So a man of God ako duniani hapa, ako na authority kama vile yako hivyo, na kuna ule ambaye ako na kama yeye katika kiroho. So huyo mchawi, because ana operate katika uchawi, hadili na huyo wa kimwili, anadili na huyo wa kiroho.
Oh, so haongei physically, ni spirit.
No, it's It's not a physical communication.
No, so mchawi ataenda huko.
So nafsi ya huyu this man of God, it a sense kwamba there's a strange being that wants to cross this atmosphere, na anaweza decode kwamba hii strange being inataka ku cause some havoc ama problem within my territory, ata block. But anaweza sense kwamba ai, kuna uwepo baya, lakini it's okay. Ukisema nasema kwamba it's okay, ni kwa sababu huyo jamaa hakuwa na biashara yote within that area, alikuwa anavuka tu. Sijui kama umenipata.
Mimi nakuget. Na try kukuget sana.
Kama tunaweza kuwa tumekaa hivi, unasikia mtu anasema kwamba "Eh bwana, I'm feeling something strange." Are you getting me?
Yeah, I'm
I'm feeling something strange. Unaambia kwamba ni nini? Na feel kuna kitu kibaya kinataka kuhappen. Ukisikia na kwamba una feel kitu kibaya kinataka kuhappen, ni kumaanisha territory yake imekuwa attacked. Territory yake imefanya nini? Imekuwa attacked. So lazima ingie kwa anga ajue ni nini imehappen. Maybe mchawi kuna biashara within the territory, ku harm anybody within the territory. But ukisema sema kwamba ah, na leo kuna kaje, but ni sawa. We believe things are going to be okay. I may sense a visitation of a strange being, but that strange being alikuwa anapita tu. So because ana cross hii path akienda shughuli zake huko, hiyo uwepo ya hiyo strange being haitakuwa felt again within one hour. Anaenda assignment zake mahali pengine, so amecross tu. So the territorial commanders, who are the spiritual authority of a region, they can open a door for you to enter through the territory or they shut it. And I remember when I told you kwamba a spiritual being, especially now a man of God ama hata huu mchawi, wanakuanga na region ambao wana control na ina depend na nguvu ambao wanabeba, ambao kwa Kizungu tunaitanga, kwa Kiswahili tunaita neema ama grace. The grace they carry is the one that makes them to be in charge of a certain region or a certain territory, na urefu gani ama upana gani. Yes.
Okay.
Are you catching the flow?
I'm catching the flow. Not only the floor, I'm catching the building now. Now, we are speaking about the spiritual need.
Yes,
Nataka before hata niulize swali lingine, unidifferentiate hapa. Kuna kuanga na hii nafsi, ile nafsi ya mtu, sivyo? So the moment umeipatana na mtu ambaye kama ni mwizi na we si mwizi, utafeel to the presence imechange. Unaandika kama sasa hii mwizi aingie kwa hii studio, maybe hata tumfungulie tu jamaa aingie, but unapata tu the presence yake inatufanya tuwe uncomfortable. Hapo ndo unaona sasa iko like hii ni tofauti. Is it about the spiritual thing?
Ama hiyo ni ile tu unaona, unasikianga kuna msee, nilienda kupanda gari, kitu ikaniambia nisipande, and then hiyo gari ndio ilipata accident. Sijui kama umenipata. Na huyu jamaa hajaokoka. Umenipata? Ama alikuwa anaenda kufanya kitu, kitu ikamwambia usipitie hii barabara.
Okay.
Ikamzuia tu, ikamwambia, akaenda in another direction ambayo kumbe ile barabara alikuwa anapitia kuna kwa kitu inafanyika. Are we bado speaking the same direction with the spirit thing? Na hupata huyu mtu hata hajaokoka.
It's a spiritual thing. Actually now hiyo nitakujibu mara mbili. Number one, mwanadamu yeyote duniani anatembea na kitu ambacho tunaitanga uwepo. Uwepo or an atmosphere. In English you call it an atmosphere. In Swahili you call it uwepo.
Uwepo.
Ukisikia mtu anasema kwamba nimeenda katika hiyo kanisa na nimehisi uwepo wa Bwana. I felt the presence of God. Uwepo, in other word, ni kama atmosphere or presence. Are you getting that?
The presence of God, yeah.
The presence of God. So any man in this world,
Sorry kidogo. No.
Any man in this world, they always operate as a spiritual entity. They are spiritual entities. Any human being, either you are a born again Christian, you are a Muslim, you are an atheist. Atheist is somebody who does not believe in God.
Believe in God, yeah.
God does not exist.
Si ni akina iko nini? Mwafrika.
You believe that God does not exist. Or somebody who is like a Satanist. Those who are into Illuminati, Freemasonry, that kind of nature. Or those people who now are a spiritist. These are spiritists, these are diviners, which is wanapatikana kwa hiyo category. So sasa wanapatikana kwa hiyo category. So anybody, they carry what you call the presence. Now the presence is a dictation of the altar they always submit to.
Repeat that.
I'll repeat. The presence ambayo iko ndani ya maisha yao ndio inafanya kwamba wanakuwa subject to the altar ambao wamejisubmit kwayo. There's something called an altar. Wewe kama unaenda kanisa, kuna madhabahu ya Mungu ambao unaenda kufanya nini? Unaenda kuomba pale. Hiyo madhabahu ya Mungu ndio inakuongoza kupitia katika neema ambayo iko katika kichwa cha mtumishi wa Mungu ambaye anachunga hiyo madhabahu.
Ule ana lead.
Ana lead hiyo madhabahu. If your father is a man of God, let me now begin from there. If your father is a man of God, your father, he's the one who always prays for you. He's your spiritual authority. Are you getting that? Your father is your spiritual authority. Now, this man, that aspect of saying that he's your spiritual authority, he carry what we call grace. This grace is the one that protects you. Is the one that inakufanya uko vile ulivyo hivi. So chochote hakiwezi ka happen kwa maisha yako because this grace preserves and protects you. Now this grace is now what we call the presence of that man. The presence of that man ndio inakuguard. Na unapoenda popote anywhere, mahali penye kuna watu ambao wanakupiga vita, yule ambaye kuna negative macho, ile macho ambayo ni ya kimapepo, anataka kupiga vita, akikuangalia anaona uwepo ya baba yako wa kiroho. So they cannot attack you because now they know your father in the realm of the spirit, he's a commander. He's a strong man. He's a pillar. So they know that when they cause any harm towards you, they're going to bring calamity towards their camp. So they will not attack you anymore. So in that scenario unapata kwamba wepo yako inakuchunga, inakulinda, inakuongoza, inakuprotect all days of your life. Now, as a normal human being, as we are this way, we carry that kind of hiyo tunaita kwamba the presence, ama kwa lugha nyingine inaita the aura, ama the aura, ama ina depend vile mtu ana pronounce.
Aura, eh.
Yes. Hiyo ni kama perfume inakuannounce unapoenda mahali. Ni kama yani smell yako inakuannounce ukienda mahali. So ukiingia mahali kama hapa hivi, maybe umeingia kwa gari, you can sense any negative energy or any good energy. A negative energy ndio ile ambayo ina trigger demonic activities. A good energy or a positive energy ile ambayo ina trigger anger ya Mungu. So ukiingia mahali utapata, utasense kwamba hapa kuna kitu ambacho hakiko kizuri. That's why unasikia mtu anasema kwamba hiyo gari nilikuwa nataka kupanda, lakini nilihisi kwamba kuna kitu ambacho hakiko kizuri. Why? You have your spirit, your spirit man is very active. Are you getting that? Your spirit man is very active. Na iko able to sense that negative energy.
Because every place you go, there's what you call portals. Hii kitu inavuta. Inavuta. So hii kitu inakuvuta na utapick kwamba kitu ambacho kiko hapa ni kibaya. Now, hiyo ni mahali penye nimekuambia kwamba nao uwepo. The second part, just answering your question, the second part, there's something called a mantle. Now tumetoka kwa ile presence or atmosphere, kuna kitu inaitwa nini? Mantle. Kuna mtu anaweza kuwa na mantle kwa kichwa chake ambayo ni ya kusense anything. Now katika kiroho tunaitanga discernment. Discernment ni kitu ambayo unakiombea, hakikuji kwako. The same also happens to a mantle. Mantle does not just come on you. Ama ile tunaita kipawa, haiwezi kuja tu kwako, lazima ufanye nini? You crave for it, you desire for it, inakuja kwako. So kuna watu ambao kwa Mungu amewapea kibali ama kipawa ambayo kwa maisha yao, they can sense anything that is not good. That those who can dream, that those who can see vision kwamba kitu ambao kina happen si kitu kizuri. So hapo ndio unaona kwamba hao watu ambao wako na hiyo kipawa wanakuja katika ile category ambayo tunaita kwamba manabii. Manabii wanapatikana hapo. Or seers wanapatikana hapo. Kuna wale ambao wanaitwa office of the divination pia inapatikana katika hiyo line. The witches pia wanapatikana hapo. Sorcerers pia wanapatikana hapo. Remember, a witch, a sorcerer, a diviner operates also under the office of a prophet, but in a negative way.
Ni prophet tu wa mashetani huyu.
No, we don't call them prophets. No, we don't call them prophets. We call them diviners.
Oh, diviners. Oh, hii ni kikundi ya ibilisi.
Ndio hiyo sasa wanafanya mambo yao in the wrong way. But inapokuja katika line ya kiungu, they are called seers. Or they are called nabii or prophets. Now that is the only category that defines them, those who operate by the eye of God. But those who operate with the demonic eye, those are witches, diviners, sorcerers, the stargazers or the soothsayers. Wako katika hiyo area hiyo. It's a very big, big department. Lakini iko na iko na vipengele tofauti.
Category kila mtu
Sijui kama nimekujibu vizuri ama Umeridhika?
Umenijibu, umenijibu. Naridhika kabisa. Now, kuna mahali hapo katikati umesema kwamba kuna mtu anaweza jitengenezea dhabihu yake ama Madhabahu yake Ama an altar.
Madhabahu. Or an altar. Yes.
Kuna wale wako nayo mantle fulani na mantle pia inapeanangwa. Sivyo?
It handed over. Yes.
So kwanza tuanze hapa. Mtu anajitengenezea aje madhabahu yake? So mimi kama Elias the Mortician, I want to build my own madhabahu. Sivyo?
Yes.
So inafanyika aje?
First of all, I want just to invite the viewers and those who are connected to this channel. Tunataka ku launch deeper. The city is so hot. I'm telling you. Now let me tell you, somebody to put up an altar or to raise ile ambayo tunaita madhabahu ina depend. Kuna madhabahu ya Mungu ile ambayo tunaita the godly altar and there's a madhabahu ya kishetani or demonic altar. So it depends. For me, I can't talk much about the demonic altar because I'm telling you kwamba I have never been in that system. But na hiyo system naifahamu kwa sababu tunapigana nayo sana kwa ulimwengu wa kiroho. When we are dealing with a lot of prayers, we handle that area. That's why I can have some small knowledge or little knowledge concerning what they do, their activity. Naweza jua wachawi wanafanyanga nini because of what we face when we are fighting through prayers. But much what they do, I don't understand. But the little knowledge that I know, let me now speak about it before now I pick on the spiritual part, on a godly part, the godly altar. Let me just discuss about the demonic altar. Demonic altar sometimes zinakuanga na sheria zake because every altar has the rule, no, the principles that governs its foundations. Nikisema foundation ni ile misingi jinsi ilivyotengenezwa. Na all altars, be it the altar of God or the altar of the demonic, they carry one symbol of operation. There must be a sacrifice.
Hata kama una raise madhabahu ya Mungu, kuna sadaka utatoa. Tunaitanga kafara. Kwa Kiswahili tunaitanga kafara. Most of the time ukisikia mtu anasema kwamba kafara, you always know kwamba it's a demonic thing. No, even in In a biblical way, kwa Kiswahili sanifu tunaita kafara.
biblical way.
Kafara, it can be either a burnt offering or a seed offering. A burnt offering or a seed offering. A burnt offering inaweza kuwa kwamba ni dhabihu ambayo ni ya mnyama anakuja kuchinjwa na anachomwa pale. A seed offering inaweza kuwa maybe through maybe a monetary form, maybe pesa inawekwa kwa bahasha na inawekwa pale. Unaona? Saa ingine inaweza kuwa maybe ukipitia katika zile concept zile ambazo zilikuwa za Wayahudi ama how Israelites used to make it. Now hii ni katika kibibilia, walikuwa wanabeba zile mazao za shamba, wanawaambia kwamba wabebe mazao ya kwanza ya ile ambao wamefanya nini?
Wamevuna.
Wamevuna. Wanaleta pale kwa madhabahu pale. Now on the demonic part, sijaguza bado ya the godly part.
Tuko kwa demonic.
The demonic part, they do sacrifices. Now it depends on the strength of that foundation inataka kuinuliwa aje. Wengine wana offer sadaka ya mnyama specific. Not necessarily ng'ombe, not necessarily
kondoo,
kondoo ama mbuzi. Kuna mnyama ambao anaweza tolewa sadaka kudepend na hiyo roho ambayo inataka kutia nguvu kujenga hiyo madhabahu. Anaweza amua kwamba anataka utoe mnyama fulani. So hizo mnyama zinakuwa tofauti sana. Na most of those zinakuwa hizo wild animals, zingine zile ambao wanyama ambao mwanadamu hawezi karibia. Unaona? Na saa ingine unapata kwamba hiyo roho ambayo inafaa inue madhabahu anataka damu ya mwanadamu. That those who offer sacrifice of young babies. Young babies wana offer kwa hiyo madhabahu. So in this part of offering young babies, pia inakuja in different categories. Kuna wale ambao wanaita physical baby, ambao mtoto ambaye amezaliwa ako hai na anakuja kutolewa kama dhabihu pale. Na kuna yule ambaye anajificha, wanachukua mtoto ambaye bado ako ndani ya tumbo ya mama kama in form of fetus. So unapata kwamba mtoto, mama anakuwa na miscarriage. That's why most of the miscarriages unaona duniani, some of them you have to follow the history. Some hazikuingi kwamba ni natural cause, maybe because mwili ya mama haikuwa na capacity ya kubeba hiyo mbegu. Zingine zinakuanga triggered, ulimwengu wa kiroho inadai sadaka. So ulimwengu wa kiroho ndio inachukua hiyo sadaka, hiyo mbegu inaenda kutolewa pale. Si ni damu tayari? Because mbegu ya mwanamke na mbegu ya mwanaume ikikutana hivi inatengeneza mwanadamu. So huyu mtoto hata kama hajatoka nje bado ni mwanadamu. So that fetus anakuja kutolewa kwa hiyo madhabahu. And there's some also, when they want to do that sacrifice, the person who is involved in doing that activity watamwambia kwamba tuletee mtu fulani within the family. Tuletee mtu fulani katika hii familia. Huyu mtu mtoe kama sadaka. Wengine wanatoanga ndugu yao, mwingine anatoa hata mama, but somebody whom you love so much. They'll tell you there's somebody that you love dearly on your heart. Leta huyo mtu. So huyu mtu anapoletwa, anaapia mbele ya hii madhabahu ya giza, kwa sababu wanataka kuinuliwa madhabahu yako. So wakati wanapotoa huyo mtu kama sadaka, anaweza kufa hata through accident. Hata magonjwa inampata tu. Na kwa kifo chake ni sadaka kwa hiyo madhabahu ya giza. Unaona? Kifo chake ni katika hiyo madhabahu ya giza. So that is from the concept of the demonic part. Katika njia ya kiuchawi ama ya kimapepo. Unapokuja katika njia ya kiungu ama the godly concept of raising an altar, we have one single sacrifice that was made. Sacrifice moja ambayo Yesu Kristo mwenyewe alitoa. Sacrifice zingine ambazo zinazotolewa katika kanisa haziwezi fikia hiyo sacrifice ambayo Yesu alitoa. Yesu Kristo alipojitoa katika msalabani na akakufa, hakukufa kwa dhambi zetu. Yeye mwenyewe alijitoa kama the living sacrifice, alijitoa kama the pure sacrifice to any human being. So yeyote ambaye anataka kuinua madhabahu ya Mungu lazima akumbuke dhabihu ya kwanza ambayo inafaa iinue madhabahu ni Kristo. So unaweza kosa kuweka pale hiyo kuchinja kondoo, kuchinja mbuzi pale, but when you declare that today I stand in the name of Jesus Christ, I declare an altar is here, inasimama. So ukija kwa upande wa Mungu, hakuna kung'ang'ana. Hawa jamaa ndio wana spend vitu mingi sana. Huko wanauza mashamba, wanauza magari, wengine wanafanya watoto wao wanakuwa mabubu. Wametoa pale.
Lakini upande wa Mungu huku hakunanga hasara, baba. Hasara ilifanyika siku moja na ilikuwa ya dunia mzima.
Simple.
Simple. Huku hakuna kustrain. When you want to have a simple life that ambayo haina kustrain, haina kustruggle, be in the Christianity part. Christianity part, it has only one sacrifice. Na hiyo sacrifice moja ambayo ilitolewa ni demand kwamba ukakumbuka kwamba Kristo Yesu alikuja kwa ajili yako na akakufa. Alipokufa, sacrifice ambayo alifanya pale msalabani ilikuwa hivi moja na haijairudiliwa. Hii ambayo unasikianga tunafanya hapa ati ya Holy Communion, hii inakuanga tu kukumbuka tu chenye ilifanyika, lakini huyo jamaa alifanya sacrifice moja hivi, na hiyo sacrifice mpaka saa hii miaka zimetoka za nyuma mingi, 2000 years plus, na tena kuna miaka zinakuja mbele hadi wakati ambapo kutakuwa na ile kunyakuliwa kwa dunia. Hiyo sacrifice ambayo alifanya bado inafanya kazi, na katika hiyo sacrifice ndio kitu kikachipuka ambayo kinaitwa uokovu. Now salvation came through that. Yes.
Now, kuna mahali umesema kwamba ina require kitu, sacrifice.
Yes.
So what is the sacrifice in Christianity?
Now sacrifice the Christian now comes in this way. Now ukija on the concept of raising an altar, raising an altar, number one, lazima you acknowledge the first, no, the first sacrifice that God offered, and that is
Yeah, acknowledge God. Sacrifice God Jesus Christ.
Because so unataka kuraise madhabahu ya Mungu na ni Mungu anahusishwa hapa. Ni Roho wa Mungu anahusishwa hapa. Roho mgani ambaye anafaa kuja hapa? Ni Roho wa Bwana.
Kwamba Roho wa Bwana.
Na ni Roho wa Kristo. Sasa wakati unapo acknowledge kwamba Bwana, natangaza kwamba madhabahu unayoinua katika hii nyumba ni madhabahu yako, Roho wa Mungu anafanya nini? Anakuja.
Ameshaitikia.
Ashaitikia. Na anapoitikia, sacrifice ishafanyika tayari. Yani automatically in the realm of the spirit there's a shift. It is a spiritual transaction. You don't see it physically. It's a spiritual transaction. Ni exchange ya kiroho. It depends with your tongue. Sacrifice ya pale ya madhabahu yako ni ulimi wako. Ulimi yako ndio inakiri. When you confess, sacrifice inafanyika. The moment you confess kwamba Lord, today I'm opening an altar in this house and this altar is yours. Mshafanya exchange. So yeye anakuja, anapatikana pale. So anakuja kujioffer kama sadaka. Jinsi alivyofanya msalabani, anakuja kuoffer kama sadaka. So anapooffer kama sadaka pale, hiyo madhabahu inabaki inaanza kufanya kazi. Now that is the first sacrifice. The second sacrifice for your altar to keep on to be vibrant, ni kuwe na nguvu sana, is your own sacrifice. Wewe mwenyewe kujitolea kwako kwa hiyo madhabahu. Madhabahu ikujue wewe ni nani. You are the priest of this altar. You can't raise an altar that you don't visit each and every time. Hata mchawi anapoinua madhabahu pale, anaishingi tu pale. Anapatikana tu pale. So wewe, your dedication to this altar also, it's a sacrifice. The moment you dedicate yourself to serve this altar as a priest, hiyo altar inakujua kwamba wewe ni wa hiyo sehemu. Now, utajidedicate in which way? Number one, through prayers. Maombi ni number one key channel ya kufanya nini? Ya kuonyesha mtu amejitoa kama sadaka kwa hiyo madhabahu. Mimi sasa niko na kanisa mahali penye huwa nahudumu, na for your information, I'm an assistant pastor. Maybe kama hujaambiwa.
Sijaambiwa, mimi ninaambiwa na nani? Nilikuwa niambiwa na
I'm an assistant pastor. I serve under a man of God called Dr. Richard Wamalwa. He's an apostle. He's the overseer wa Kenya mzima. So nikisema overseer ni kama archbishop or bishop Kenya mzima. But in the concept ya ministry yetu tunamuita the national apostle. So mimi ni mdogo wake katika hiyo kanisa. Tunapatikana hapa Jogoo Road ndani ya Uhuru Market.
Ndani ya Uhuru Market.
Ukiwa tu hapo ndani kanisa umeona imejengwa na mabati ya blue.
Okay.
So ukiwa pale hiyo madhabahu, kanisa inaitwa The Jesus Nation. Hiyo The Jesus Nation iko na madhabahu. Nani ambaye anaiserve pale madhabahu? Kuhani ambaye anaiserve pale ni huyu Dr. Richard Wamalwa. Apostle Richard Wamalwa. Yeye ndio kuhani, yeye ndio priest wa hiyo madhabahu. So mimi ndio niitikie madhabahu inipiganie, I have to be loyal to this altar through the man of God.
By dedicating myself. The moment nakuwa loyal kwa hiyo madhabahu, naitikia chenye baba anasema ama huyo mtume anasema ama apostle chenye anasema. Nikiitikia chenye anasema, hii madhabahu inaanza kunijua. So hata mimi nikitoa sauti nikiomba saa hii maombi yoyote, hiyo madhabahu inanitetea, inanipigania. Nikienda mahali penye watu wanapigwa vita na mapepo, hii madhabahu inakuwa in position kuni defend. Madhabahu inakudefend aje? Hii concept ya madhabahu ni kubwa sana, ndugu yangu.
Nataka kuisoma leo ikiwezekana.
Asante. Madhabahu inakudefend aje? Tunarudi kwa ile swali yako ya kwanza ulipokuwa ukizungumza mambo yanaitwa uwepo ama presence or whatever. Now in this place, this altar, the way it defends you, it carries what we call the presence of God. Now this presence of God, in the spiritual terminology, we call it grace. Grace. The presence of God, we call it grace. Now that altar iko na special grace ama that presence that comes with it. Hiyo grace iko kwa kichwa ya yule ambaye ni kuhani ambaye anaiserve. So yeyote ambaye anaenda kwa hii madhabahu akiserve, hii grace inamfunika. Hii grace inamprotect. So ukiwa mahali kama maybe for example nimeenda Busia nyumbani, nimeenda kutembea huko, nimeenda kukaa huko maybe hata kama mwezi moja nini kitu kama nimeenda shughuli tu zangu za nyumbani huko hivyo. Wachawi wa nyumbani wanaweza shindwa kunipiga vita.
J Grace.
Hii grace iko bado kwa kichwa changu. Because ninapotoka katika hii madhabahu nikienda nyumbani, pia mimi nakuwa madhabahu ambayo inatembea. Nakuwa sehemu ya hii madhabahu. A walking altar. So nikikuwa a walking altar, naenda na sehemu ya hii neema. So nikiwa huko, wale wachawi wakitaka kunipiga vita hawanioni mimi. Hii grace ndio inaonekania. Na kwa sababu yule ambaye anailinda ambao ni mkuhani, kuna vitu amepigana nazo sana, wanamjua katika ulimwengu wa kiroho, watashindwa kuniattack. Watakuwa casualty in the realm of the spirit. So they run away from me. They will turn away from me. So they will not attack me. That's unasikia mtu anasema kwamba mimi niko hii neema ya baba imenilinda. Unasikia mtu anasema hivyo. Imemlinda aje? Madhabahu. Unasikia mtu anasema hivyo.
Eh?
Neema ya baba yangu wa kiroho imenilinda. Hii ni yani kuna venye imenitoa katika kiwango fulani imeniweka kiwango fulani. Ni kwa sababu hiyo madhabahu ndio inafanya nini? Ina trigger neema kufanya kazi kwa maisha yake. So in the spiritual concept, especially in the Christianity part, we don't have much sacrifice. You have to understand one sacrifice that Jesus offered. The second sacrifice is your dedication, your personal sacrifice to that altar through prayer and through supplication. And anything that you do that inaingia na maombi, hiyo ndio sacrifice ambayo unapeana pale.
Okay. Now, sio ndio maana inafanya washirika wengi, Kristo wengi ama tuseme Wakristo wengi, they are lazy spiritually.
Of course.
Because the moment unasema kwamba wewe utaenda pale unaenda unajua tu si pastor wangu ako sawa. So you won't pray, you won't do anything. Inakuwa unakuwa lazy spiritually. Do you think hapo ndio mahali sasa as Christian we fail? Because tumeachia mmoja kazi na sisi tukuwe tu lazy. Ndio maana hata tusome Biblia. Umenipata?
Nakupata kabisa.
Tuko like we are waiting at Sunday ndio tusomewe Biblia.
Exactly.
So whatever pastor does.
Now there's where the problem is with Christianity.
Unanipata? So pali pastor akikuja akisema mimi niliona, kumbe hata yeye mwenyewe alienda kalala.
Ndio sasa.
Because pia ni binadamu ama?
Kabisa. Nakuelewa.
So do you think hapo pia ndo tuko na shida ya Christianity? Because the way Christian behave inakuwa ni ka gospel doesn't have power.
Of which that one is a wrong statement.
Yeah. Unanipata?
Anakupata?
Hii kitu the way what we can say ni kama I give you this studio, kwambie run the studio. Unanipata?
Nakupata.
But the way you are running it, it seems like studio yenye mahali. Sivyo? Do you think hapo ndio mahali inafika mahali hadi tunaanza kuabudu pastor instead ya kuabudu Mungu? Because when niko like sitaomba juu najua si pastor anatuombeanga. Si hiyo yake inicover. Ama? So mimi nitakuwa tu lazy. So what will happen?
Now, I'll answer that in one broad answer.
Ama
Yani majibu ambayo inakaa pana. Mahali penye unapata kwamba hiyo kitu inatendeka kwa Wakristo Ina depend na foundation ambayo mtumishi wa Mungu alijenga huduma. Kuna watumishi wa Mungu wako tofauti sana huko nje. Kuna makanisa zingine ziko huko nje mingi ziko tofauti sana. Unaweza pata kwamba kuna watu unapoenda pale muda mchache sana usha grow katika kiroho, ushakomaa. Unaweza jitegemea mwenyewe, si lazima utegemee mtumishi wa Mungu akuombee. Unaweza kuwa na wakati wa kuenda kufunga, unaweza kuwa wakati wa kusoma neno la Mungu, unaweza kuwa na wakati wa kwenda kufanya fellowship bila kushurutishwa na mtumishi wa Mungu. Hapo unapata kwamba ni wakati ambapo umekomaa, na hautakomaa tu bure, lazima ukuwe umepitia katika foundation ambayo inafaa. Now, madhabahu mengi ama makanisa mengi ama madhehebu mengi iko na foundation tofauti. Kuna wale ambao wamejenga misingi ya pastor ndiye anatoa pekee. Washirika ni wa ku receive tu. So pastor atoange, washirika wanafanya nini? Wana receive. Na wanapo receive, wana receive lakini hakuna kitu inatoka kwao. Unajua, hii mkono inapotoa, hii inafanya nini? Inapokea. So it's like a barter trade. It's a two way way.
Two-way traffic.
Wakati mtoto unapokuwa anasoma shuleni, you expect this child anapotoka akuja jitegemee baadaye. But ninapokuwa nikikufunza ama unaenda tu shule na ni kama sikufunzi, ni kama unasindikiza wenzako. At the end of the day examination inapokuja umepiga miss. Wakati unapokuwa umeshatoka nje, you cannot exercise what you learned in school because there's nothing you gained. Same also applies to the foundation. What is the foundation are you putting as a man of God? Ile ambao washirika wako wanapokuja wanapata nini kutoka katika hiyo foundation? Because foundation yoyote ya mtumishi wa Mungu ni kama kisima. Kisima kama ni kichafu, hakuna mtu atataka kunywa maji pale. But kama ni kisafi, kila mtu atataka kunywa maji pale. Na mtu atakunywa maji na itamsaidia tena, atataka kunywa tena. So keeping coming back to that fountain, anachota maji kila wakati, in that well anachota maji kila wakati, hii fountain inakuja kumtia nguvu. So mtumishi wa Mungu kama analea watu wake, alianza foundation ya kanisa ama ya madhabahu yote katika msingi wa neno la Mungu. Hakuna vile Mkristo ambaye atakuwa chini yake atakuwa baby Christian. Baby Christian ni yule mtu ambaye ni wa Jumapili pekee. Pastor akishamaliza kudeclare, akimaliza hiyo Biblia kama iko hii kibeti tena watakutana Sunday.
May the grace Na si hao ndio wengi Kenya.
Ndio wengi sana. Kwa sababu gani? Watumishi wengi wanaingia katika huduma na hawajajielewa. Wenyewe pia wanaingia kwa huduma na bado pia ni watoto. Unanipata?
Nakupata.
Watumishi wengi wanaingia katika hii kazi kwa sababu ya tamaa. Mwingine anakuja kwa sababu ameona mtumishi mwingine anapokea shilingi, Sadaka inakuja kwa wingi, anapokea fungu la kumi, anaona vile mtumishi wa Mungu siku hizi anang'ara, siku hizi anaendesha gari kubwa, siku hizi amejenga nyumba, siku hizi yani hizo some few benefits that comes to a man of God.
Shilingi.
So mtu pia anataka kuingia hapo ndani. Unaona anapoingia haingii na knowledge ya Mungu, anaingia na concept ya biashara. So anapoingia pale ataanza kumanipulate watu. Hakuna kitu ambacho anaweza peana, kwa sababu Biblia inasema kwamba chenye uko nacho ndani mwako ndicho unapeana. Utapeana nini ambao kama hauna ndani mwako? What will you give? I don't have a word of God. How will I give to you the word of God to help you? Whatever that I carry, a part that I carry, ndio itakuja kwako. Kama niko na roho ya usherati ndio nitakupea. Juu ndio iko ndani mwangu. Kama kuna roho ya ulevi ndio nitakupea.
Hapo kwa usharati hapo, pastor.
Nakupea Good.
Hapo kwa usharati. Hapo good.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakupea nini kama sina?
Now, do you think inafikanga mahali, me what I do believe, anybody akianza anakuanga genuine na ataanza na hata awe na pillar, sivyo? But the moment ana grow anaanza kuwa exposed.
A man of God. Now you're talking on the part of a man of God.
Yes.
Okay.
Hata generally tu, hata in business, the moment ataanza kugrow, what will happen? Ataanza kusahau. Pate amesahau. Juu unapata maybe akianza alikuwa genuine, hakuwa na pesa. So alikuwa na serve God from the heart.
Na moyo mmoja.
Na moyo mmoja. Sivyo? So the moment Mungu naye anamuinua, unapata pia amemuinua kwa level, kuna pesa, kuna nini. So anaanza kusahau. So do you think huwa wengi wanasahau wengi tu juu ama pastor ukiwaangalia juu, good example ni nimesikiza story ya Pastor the Commander. Anasema akianza vile alikuwa hadi anaenda kwa crusade anabuyia. Unanipata? Wale wanahubiri huku anawabuyia soda, maji. Unaona, hiyo ni sacrifice alikuwa na Anapeana.
anapeana. Yes.
Aya, ukisikiza pia Ezekiel alikuwa na anasaidia Wale wanahubiri, unanipata? Hadi alikuwa anapiga keyboard. I do believe to me, kupiga keyboard kwa kanisa mwingine bado hiyo ni sacrifice. Sivyo?
Service to the kingdom.
Serving to the kingdom.
Yes.
So the moment sasa baada ya kupiga ukishafika enzi yako unatoka. Juu wote, all these fathers we have, they came from somebody. Yes. Waya, Pastor, ni Pastor Kanyari pia alitoka wapi?
Mahali.
Umenipata?
Yes.
So could it be inafikanga mahali wanaanza kusahau because ni binadamu? Juu Mungu anaweza kuinua upate, kumbe kusikuwa nadhani nitapata gari haraka, kumbe bwana ninaweza pata gari, nianze kusahau kumbe pale nilitoka, ambapo that's me what I do believe even when I see politician does. Politician before apate ile kiti, utapata hata ni mshirika, sivyo? Tulijionea politician anakuja aje kwa kanisa, sivyo? Hadi anaenda church, hadi anaomba, hadi analia. Did we see that?
Get that?
Umenipata? But baada ya kupata sasa mambo inaanza kubadilika. Ambapo is nature of man. So hiyo ndio inaweza kuwa ni shida. Ama unaona iko ni gani? Do you think that's the problem?
Now, nitakujibu hivi. Every man of God, whenever they are called, if at all waliitwa genuinely, natumia jina genuinely, aliitwa na kaitika kwa mwito wa Bwana, they always begin well with the Spirit of God. Now, the Spirit of God, the Bible says, he is the spirit of sound mind. Si roho wa kufanya mtu akuwe na majivuno, kitu cha kwanza, hakuwe na tamaa. And this spirit is very gentle. The Spirit of God, when it comes upon a man who has been appointed as a man of God, he is a spirit of wisdom and knowledge and understanding. So anakuja kumuequip hii mambo yote. The moment mtu anaanza kuwa knowledgeable, anaanza kuwa na hekima, anaanza kuwa na skills, anaanza kujua mbinu vile anaweza kudeal na mambo, na huyu mtu pia at the same time pia ako na ile moyo ambao ni ya utulivu, a broken heart or a broken spirit. Huyu mtu hana ile majivuno, hana ile kuboast ati kwamba hii ime happen kwa sababu yangu. Ukiona mtu ana operate at that moment, roho wa Mungu ako ndani mwake. Mafuta ya Bwana, ile anointing oil ambayo tunasema kwamba iliyomwagwa kwa kichwa chake kumfanya kuwa mtumishi wa Mungu, bado inafanya kazi. Now, what makes this person akuja change? We are still human beings. Remember, the Spirit of God is still operating in the body of a human being. Huyu bado ni mwanadamu, mimi bado ni Emmanuel. Why is it kwamba now nimedivert, nimeanza kufanya mambo, watu wanapoanza wanaanza kuona question mark. Is he truly still a man of God or what really happened? Unapata hivyo? The moment kitu kama hiyo inapotokezea, there's something that always come upon the life of this person. Now, hapa niko naongelea mtumishi wa Mungu ambaye aliitwa genuinely. Wacha yule ambaye alijiita kwa sababu aliona glamours, aliona mazuri ambayo inatendeka katika ufalme wa Mungu. Huyu ambaye aliitwa na akamwaga mafuta kabisa. What makes him to divert? Sometimes wakati huyu mtu alipokuwa ameanza foundation ama mtumishi wa Mungu alipokuwa ameanza, alipojenga misingi za Mungu, alijenga katika foundation ya maombi, katika foundation ya holiness and purity or righteousness, akajenga katika misingi za neno la Bwana na katika dedication ya sacrifice na vitu mingi sana. Alipokuwa akifanya mambo yote, alikuja aka miss one pillar, because kitu chochote ambacho unachoanza katika kuraise msingi ni una raise pillars ambazo zinashikilia hiyo nyumba ambayo unajenga. So msingi mmoja ukivunjika ama pillar moja ikivunjika, nyumba either ibend ama ianguke. Either ibend ama ianguke. So unaweza pata kwamba this man of God alikuwa akianza huduma, alikuwa kujitolea sana kwa maombi, anaenda kufunga, anajicommit sana kwa maombi. Siku hizi amelegeza laini ya nini? Ya maombi. Pillar moja imefanya nini? Imetoweka. Nyumba imeanza kufanya nini? Imeanza kubend.
Kuegemea.
Now, you are a man of God, you're not praying. The second thing that will happen, utaanza kukosa kusoma neno la Mungu. Na umesahau kwamba pia ilikuwa part of misingi ama the pillars. Umeanza kukosa kusoma neno la Mungu, one pillar, the second pillar imeshatolewa. Now this house is bending more.
Ambapo hata kama upepo itakuja itafanya nini? Itaangusha. Na unapata kwamba wakati ambapo hausomi neno la Mungu, hauombi, there's no way you give sacrifices. Sacrifice now comes now your time, you as a man of God sacrificing for that altar, going to do evangelism, utoke uende ufanye hata sangila hata sadaka ambayo Mungu watu wameleta kwa mikono yako, uende utoe kama charity. These are still pillars. Unapata kwamba now you're not giving it because now unataka kusema kwamba siku hizi unajua nataka kuanza kung'ara. Naonanga Joel Osteen anang'aranga, hata mimi nataka kung'ara kumuliko. Sema kwamba hii gari nimeona hii gari ni milioni ngapi? Milioni 20. Na account niko na milioni fulani. Hiyo pesa ambayo inafaa iende ifanye kazi ya kufanya uinjilisti, iende isaidie mayatima ama uende visit a children's home, you divert it, you take it, you go and buy a car. Now, how did this thing come? You begin to desire other men of God that you are seeing they are doing well. Not knowing some of them, hata kufika penye wamefika pale, walijinyima mambo mingi, it's only that you don't know their story. The moment you hear their story, you will understand kwamba they have suffered more, and in fact they're still suffering, but hata wewe unaona glamour, you're not seeing how these people are so humble. There's this kind of humility wako nayo hata kwa hiyo mali mingi sana. They're still humble. Hata hiyo mali haiwa define. It's only people who are, watu ndio wanasema kwamba hey, this man of God ako na pesa sana. Lakini yeye mwenyewe mali haimdefine. Because why? Hajalao hiyo mali ifanye nini? Imfanye aingiliwe na kiburi na akuwe kama ni mtu ambaye ako expendable. No. Are you getting that?
I'm getting you.
The moment inapofika at that level, now umeanza kufall apart as a man of God. So what makes the number one thing that makes a man of God who was called genuinely, genuinely by God into this ministry, is trying to admire the life of other people, and yet God has not permitted you to do that. Yes. Now, when it comes to wale ambao wanajiitanga, of course wanapojiita wanajiitanga kwa sababu ya ulafi yao. Yeah, ameona hii ufalme wa Mungu iko na pesa. Of course, but let me tell you, the kingdom of God iko na utajiri. We are not bragging or we are not speaking something. Hiyo ni kitu ambayo that's how it is. The kingdom of God is full of wealth. The Bible says silver and gold belongs to me. Mungu mwenyewe anakuambia, na eti yeye ndio unamwabudu. Utakuwaje maskini? And in fact, the man of God, it is a sin anapokuwa maskini. Ask me why.
So obvious nataka kuuliza na wengi si ni maskini.
Which gospel will you be preaching? The gospel of Jesus Christ, it's an expensive gospel. It was very expensive. Number one, it costed him. For this gospel to spread across the world, it needs resources. How can you fail not to have resources? Are you as a man of God, who is the custodian of this grace? You are the carrier of this grace, and you want to spread the gospel. Na yet, image ambayo unaportray ni ya umaskini. The people who want to receive this message, hawatapokea.
Ndio maana hatukuokoka kitambo. Hatuwezi okoka kwa maskini.
Utapokea aje?
Okay.
Na hatukatai kwamba maskini hawezi kuhubiria ukapokea neno. Anapokuhubiria pia pokea.
Nitapokea, lakini nitakosa viatu.
Yeah, asante.
Now, there's something ambayo umetaja hapa.
Yes.
Apart from kuona hii glamour yote, kuna sacrifice alimake.
Yes. Yes.
Hivyo. Hii kitu is it a normal thing? Because ni kitu nimeona hadi kwa biashara. In any business unaweka huwa ipeak.
Alafu inakuja na drop.
Kama itapeak hivyo wewe jua kuanguka kwake ni haraka. Na good example ni kama bar.
Exactly.
Bar ya usherati, vitu za usherati zinakuanga haraka. Hai.
Yeah. Na yangukangi.
Na itaanguka tu bado eventually ikikuja.
Bado yanguka.
Bar huwa inaanguka kwanza vizuri sana. Na ikifika time ya kuanguka ina make sure imekulamba everything.
Okay. Uko blank.
Go and research. Bar ikiamua sasa kurudi chini, inarudingi viproper.
Inakufilisha kabisa.
Vizuri. But unapata kuna biashara ambaye before ianze kufika hiyo momentum sasa unaweza anza kuona results, huwa ina take time. Sijui kama I'm a businessman.
I'm getting you. I'm getting you.
So when I'm speaking this, I'm speaking out of experience.
Now.
So ndo nauliza.
Okay.
Hii time ambaye unapata hii umeanza biashara bado unatoa tu pesa kwa mfuko, bado customer hata hakuna, bado hata ndio hiyo customer kutrust, ndio hiyo, yani unanielewa, kuna a lot of challenges hapa.
Nakupata.
Hapa ndio unapata hata jamaa wa biashara amefungiwa nyumba, hapo ndio analina maloan manini.
Yes. Hata ina happening na watumishi wa Mungu pia wanafungua milango.
Is that the sacrifice ambaye bado tunaongelea pia?
Like in everything, hata madhabahu yote lazima sacrifice ikue.
Na nitakujibu mara mbili. Nitakujibu mara mbili. I'll answer in two way. Number one, saa zingine mtu anapopitia nao hii naguzia, siguzi mfanya biashara, naguzia hawa watumishi wa Mungu. Saa ingine mtumishi wa Mungu anapopitia challenge kama hii, ana serve Mungu in a genuine way na things are not working well. Saa ingine also is a test. Saa ingine Mungu anaweza kuwa anakuweka katika kipimo, ratili. Anataka kujua wewe ni mtumishi wake ndio. Can you be easily swayed na some small challenges unapitia kwa maisha? The moment unapokuwa easily swayed na small challenge, anajua kwamba task ambayo amekupea ama ile assignment amekupea huwezi handle. Because ingine maybe hiyo assignment ambayo inakuja kwa maisha yako iko na vita mingi, iko na watu kukusaliti, iko na watu kukuacha, iko na saa ingine familia yako hata kukutenga. Hizi vitu zote mingi unapata kwamba ziko. So the moment Mungu akishajua kwamba utakuwa maybe hata saa ingine unaachwa na bibi. Kuna watumishi wa Mungu ambao wameachwa na mabibi kwa sababu waliona huyu jamaa hafai ama umaskini umekuwa mingi sana na eti anaserve Mungu. Mpaka anakuuliza kwamba wewe uliitwa kweli na Mungu kweli na wewe ni mtumishi wa Mungu uliitwa kweli? Why are you committing yourself to the work of God? And yet is like hapo kwa nyumba tunafungia mlango, chakula kwa nyumba hakuna. Na unapata genuinely this man of God hajamess. Ako uprightly kwa njia za Mungu. Hiyo laini inakuanga ni season. The man of God is being trained. Remember, dhahabu ndiitwe dhahabu inapitia moto. Yes. Dhahabu ndiitwe dhahabu inapitia moto. Now, hiyo nimekujibu in that part. Another second part ambayo saa ingine pia inakuanga mtu lazima kuwa na sense ya kiroho ajue vizuri sana. Saa ingine also inakuanga also the spiritual aspect part. On the spiritual aspect, you have to understand one thing kwamba the life we are living as human beings is being controlled with the spiritual world. Wewe unaona hii mwili ya kimwili, lakini chenye inaifanya ina function ni masuala ya kiroho. The realm of the spirit or the spiritual world, it is always in charge of the physical world. Unaweza pata umeweka biashara kwenye hata mtu aje kufanya biashara kwa maisha yenu. Maybe kuna madhabahu iliyoinuliwa ya uchawi kwa familia ambayo hii madhabahu ni ya giza ya kufanya watu waweze faulu katika in the area of business ama in the area of finance. Ni madhabahu ya umaskini ama maisha ya kung'ang'ana. Unapata kwamba wewe unapoweka biashara hapa, wewe umetoka huko kwenye ni Murang'a ama Nyeri, hiyo roho inakuwa imejua, kwa sababu anga ya kiroho ni moja, ni tofauti sana hapa na ya kimwili. Ya kiroho ni moja, hakunanga time katika ulimwengu wa kiroho. Mchawi ambako Nyeri ako hapa sahi, yaani chenye unaongea hapa ashasikia, because ni is one table, it's a flat area. Hapa duniani kuna milima, kuna mabonde, kuna misitu, kuna nini. Huko is a flat area whereby something that is spoken there can be picked here very fast. Chenye mtu anaongea akiwa Nyeri inaweza kuwa picked hapa. Mtu ambaye kwa kiroho anapick hapa. That's unapata kwamba roho inaweza vuka ifika hapa anytime with the matter of seconds, because katika ulimwengu wa kiroho hakunanga masaa, hakunanga time. Unanipata vizuri sana? Hakunanga time. So unapata kwamba huyo mtu huko kwenye mtu alihangaika sana katika hali ya kuweka biashara, maybe alikuwa baba yako hakuwahi kufanikiwa katika biashara. Wewe unapoweka biashara hapa, hizo roho zinajuanga kwamba unataka kuweka biashara. Vile zilizuia baba yako na baba hakung'ang'ana, hakuzishinda vita, na wewe pia ulipoweka biashara ulikosa kuwa na hekima ya kwenda kudeal na hiyo madhabahu ama hiyo giza. Unapata kwamba when you put a business, they come to affect your business. Now that's what you call spiritual attack. Now they come to affect your business. Now when they come to affect your business, wanaleta ile ambayo inaitwa bad luck. So saa ingine wanaleta kivuli kibaya, mteja anapokuja anafeel tu hawezi nunua kitu, anaenda. Kuna tu a very bad thing that comes out of you or out of that business, inamfukuza. Yeye ajui nini inamfukuza, anajipata tu ameenda.
Kuna mahali nataka kuuliza. I don't want to maybe differ.
But that place you have understood.
Ndio hiyo nataka, niko hapo, niko hapo. Kuna watu ambaye kwa familia zao huwa wanaandikwa. Umenipata? Like their best employee ever. Umenipata?
I'm getting you.
So the moment mtu atajaribu kudive into business, itabidi anafungua another altar.
ya biashara. Sijui nataka unishikie hapa.
Nakukamata kabisa, Nakushika kabisa.
So what will happen? Hata mambo ya kishetani haiwezi kuwa, but because you are diving into another dimension lane, now you are going to pass through a lot of challenge mpaka ipasue, but eventually unapatanga Na kama itatoboa, unapata hata generation sasa yako anaweza kuja afungue na iwork juu the father fought for that.
Umetoboa. Na itatoboa. Ulifungua. Alifungua njia.
Haya, kuna watu ambao unapatanga kuandikwa kwa serikali kwao ni Kitu ya kawaida.
Kitu ya kawaida.
Sijui kama umeona umeipata familia kaa hiyo.
Ziko.
Ati babake alikuwa mwalimu akaandikwa na serikali, huyu ni polisi. So unapata hata hiyo portal ya kuandikwa inakuanga ni kama mtoto wa jeshi.
It's just there. I like what you have said.
Unanipata?
Portal ya kuandika.
Inakuanga tu struggle.
Yaani, hiyo Hiyo ni neema ya kuandika.
Eh, iko tu, unapata. So hata ikifika kwa family unapata babako alikuwa jeshi, hiyo jina, because I remember hata kuna mtu jina yake tu alikuwa komanda, babake alikuwa, babu yake alikuwanga komanda, na vile tulienda naye kambi, huyo kijana hata angetajwa tuko kwa makosa, lakini jina yake itajwe, anaambiwa, "Wewe hebu kaa hivi kidogo." Unapata tu hadi afande mwingine anamwambia, "Wewe kaa kidogo, si ingine tunapambana na hii ni yeye ana favor." Hata ikifika kwa cheo, jina yake ipatie hapa, anasema huyu ndo atawasimamia. So nikamuulizanga, "We mbona hii wewe unakuanga na hiyo favor?" Sasa mimi na niliambiwa babu yangu alikuanga hii area. So hiyo jina anakuanga ameibeba. So hiyo naelewa hapo kuna hiyo portal. So nimeanza hii kitu mpya na ni kitu mpya in my lineage.
You are beginning it afresh. Your father hakuifanya, babu yako hajai.
Akuifanya, Fanya.
You are the first person. You are the pioneer of this.
Yes. So challenge ambayo nitapitia, does it mean it's satanic thing ama ni ile like ni lazima kuwe na process ya kupambana na hii? That's the question tu nataka kwanza nisikie.
Actually, I'm still back on what I was answering you by telling you kwamba the physical world is being controlled the world.
by spiritual
Are you getting me? Now, mwanadamu kuishi kwake duniani hapa ni kuishi kwa vita. Even you breathing, there's some spirits that are fighting you not to breathe. That's why unapata kwamba mtu anakufia ndani ya usingizi na hajafanya makosa. Naenda kujibu hiyo swali. Mtu anakufa ndani ya usingizi na hajafanya makosa yote. Why? The spiritual world, the spirits which have been fighting him walipata nafasi ya kufanya nini? Ya kumwataka na kumaliza. What do I mean? When you're putting up a business right now, you're the first person who is put up this business, and maybe it depends with the foundation ya baba yako. Kama ilikuwa misingi ambayo ni godly foundation, it doesn't matter career gani utachukua ya maisha, this foundation will still fight for you. As long as madhabahu ya Mungu ambayo inatetea uhaki ama usawa, hii madhabahu itakudefend. So it's not about huyu ameandikwa katika hii familia imekuwa wale watu wanafanya kwa serikali ama walikuwa entrepreneurs ama walikuwa watu wa matajiri design fulani. As long as any member of this family anataka ku venture in any place, anatoboa. Kwa sababu gani? Hii madhabahu itakuja kumdefend. Yes. But if at all your family mlikuwa mnaishi tu maisha tu, baba anaishi tu maisha ya kawaida, trust you me, you are the one to raise now the altar that will defend you. That business will not rise, I'm telling you. Ukiweka, hakuna kitu ndio kwamba ati just sheer luck, ati ni neema, ati ni bahati tu. Kuna kitu inakuback up. Kuna spirit inakuback up. Mwili huwezi run affairs za kiroho. Kuna spirit inakuback up. Either kanisa penye unaenda kanisa ama madhabahu ya baba yako.
Ama madhabahu utairaise.
Ile ambayo utainua. Na ukiinua mwenyewe, aya, utaspend ndugu yangu.
Nitapambana nayo.
Utapambana mzuri.
Na ndio maana ita take time.
Yeah, kutakuwa na a lot of investment that you have given there ita yield the results.
So utapata kuna time ya
So unaweza pata kwamba utaanza kula matunda, but madhabahu ambayo unainua kama ni ya Mungu haichukui muda. As long as you are truthful to what you are doing, you are faithful to God. Instantly, it happens instantly.
Na umesema kama unainua ya Mungu.
Ukiinua ya Mungu, it doesn't take long.
God is knowing God.
Yes.
Anajua everything.
Exactly.
Sivyo? God akakupea neema ya kuwaza biashara.
Nipata?
Hiyo ni neema ya kipekee.
Ya kipekee. Mungu akakupea, sivyo?
Watu hawana. Yes.
Ukathink na ukasema nataka kuanza hii.
Yes.
God is knowing God.
Exactly.
Na ukaanza. Hiyo challenge yote napitia, God anajua. Ama?
Yes.
So ataniruhusu tu nipitie.
Exactly.
Is it to kuangalia kama naweza ama ni kuniwe ama ni nini anafanya?
Biblia inasemaje?
The reason before tuende, kuna mahali umesema Mungu anaweza ruhusu hata yani mpasta ama mtu wowote wa ushirika apitie challenge kumuonesha, kuangalia kama hii challenge ikikuja atamanage ama atamanage. Na yeye is all knowing God. So far anajua kama saa hii anajua kitu tunafikiria sasa hivi, hata tukimaliza hii show, Anajua tuko hapa na anajua pale tunaenda next.
Pitia saa Anajua tuko hapa.
Sivyo?
Mbona sikuepushe?
Mbona asiniepushe?
Hata kama ni danger, mbona sikuepushe? Mtu hata unaweza pata accident.
Thank you.
Mbona sikuepushe?
Mbona ataitikia nipitie hiyo nini? Sivyo? Mbona atailia niingie kwa hiyo challenge? Mbona ata make sure kwamba wacha tu kwanza it take time before it grow? Ni juu ya nini?
Hey. Now, swali ambayo muulize is a very sensitive question. Now, that question ina point directly now to the divinity of God. Ina point kwa nature ya Mungu. Nitaijibu kulingana na hekima ambayo Mungu amenipa. Kwa sababu ina point kwa Mungu direct. Hapo ndio unasikia mtu anasema kwamba huyu Mungu ako kweli.
Ndio tunaenda hapo sasa. Ameruhusu tu nipitie hii. Ndio sifa gani kwa hii? Hata Jacob akakaa akasema, na yote ni ya nini sasa? But nitakutrust tu. Unanipata? So what was the purpose ya hizi vitu zote? Unanipata? Na unajua enzi ya kina Job, miaka yao ilikuwa mingi kushinda hii.
Na Job, yes.
Umeniruhusu tu nipitie shida zote, alafu sasa ile naanza kukula vizuri, unakata maisha yangu. Mbona sikukula hii kitu niliwakia?
I'm still going back there. Not every challenge that passes through a life of a human being means God, he is not God. Nitakujibu na swali ambayo Yesu Kristo, kuna mtu kuna swali kitu moja ambao wafuasi wa Kristo aliuliza Kristo. Kuna challenge ilikuja ikapatikana pale, kuna mtoto alikuwa amepagawa, alikuwa na mashida fulani pale. Na Yesu Kristo alipokuja akamponya huyo mtoto, akakuwa sawa, walirudi kwa Kristo because wao walijaribu kufanya hiyo kitu
iliwashinda.
Wakarudi wakauliza Kristo kwamba na huyu mtoto kuwa katika hii shida inamaanisha kwamba ni dhambi ya wazazi, yeye mwenyewe alitenda dhambi, ama ni bad luck? Kristo alijibu swali moja kulingana na hiyo season wakati chenye alikuwa anafanya. Akasema saa zingine mambo kama haya inatokezea ndio mtu Mungu a step in. Afanye nini? Achukue utukufu wake. Saa ingine Mungu anaweza fanya setup. Anaweza fanya setup kwa maisha ya mwanadamu iko kama wewe ni case study. Anataka kuinua imani ya wanadamu kwamba kama nimebadilisha maisha ya huyu, naweza badilisha hata maisha yako. So wewe unapitia challenge fulani, hata kama ni financial crisis ya kuweka, hata maybe tuseme for example, maybe biashara unataka kuweka kampuni, area yenyu yote, uzao wenyu yote, hakuna mtu ashaweka kampuni. You are the first person ku raise kampuni na kuifanya na ikaanza kufanya kazi. So unapata wakati huo unapofanya kitu, unaanza kupitia challenge mingi sana. Mungu anaweza ruhusu upitie hii challenge, but kwa muda mchache. The moment ishapita kidogo, unakuja unafanya nini? Unachomoka hivi, unaanza kunawiri. Unapoanza kunawiri, kuna watu ambao pia wanaweza pitia the same challenge wakitaka kufanya biashara, lakini atatiwa nguvu akikuangalia. Anasema huyu ndugu alijaribu akaweka biashara fulani na ikasimama, although alipitia challenge kubwa. Pia mimi naweza. So saa ingine Mungu anachukua utukufu kwa kupitisha katika kipimo fulani upitie, haimaanishi kwamba hayupo. Na kuna wale ambao wanaanza biashara na inafanya nini? Inachipuka. Na ina depend sana. Wale ambao wanaanza na inachipuka, haimaanishi kwamba wale ambao wanaanza na haichipuki ati pia Mungu hawapende. Hapana. All of them, God is on their side. But it depends kwamba anapoanza biashara ameanza kwa msingi gani? Kitu ambacho tumeanza pale mambo ya madhabahu, kitu cha kwanza. Ameanza kwa msingi gani? Kama ni msingi wa Mungu, biashara ita thrive, itaendelea vizuri, itanawiri kulingana na roho ambaye anaitia nguvu.
Kama ameanza misingi ya kiuchawi, hiyo roho ya kiuchawi itamtia nguvu. But roho ya uchawi ina demand mambo mingi. Ina demand mambo mingi. Ina demand mambo mingi. Hapo ndo unasikia kwamba kuna hiyo kutoa sadaka ya mwanadamu, nini, vitu kama hizo. Unaona? Lakini kwa Mungu hapa, it's only you being faithful. The moment you are faithful to God, God honors you. But this battle, sometimes battles can come and they also want to test your faith and you're faithful to God. Will you doubt God in the moment when you are low? Will you only celebrate God when you are up? Will you only wait when you are up and uanze kusema kwamba Mungu ni mzuri? Na mbona ukiwa hapa chini? Ndio ukapata kwamba unaposoma Ayubu 1, 2, 1, 1, 2, 3 inazungumzia maisha nani? Maisha ya Ayubu. Ayubu akuja akapitwa na akapigwa na magonjwa, jipu la magonjwa, akaanza kugonjeka kidogo kidogo, watoto wake wakakufa, nini kidogo kidogo mali yake ikapotea, nini, shetani akaenda kupiga maraundi. Unajua anapiga maraundi baadaye. Shetani anapiga maraundi.
Si hata sasa napiga tu mara.
Kwanza hata shafika shaleta ripoti kwamba tuko hapa tuna waste masaa. Yeye kwanza anaona tuna waste masaa.
Tunaongelea mambo ya
Anaona yeye tuna waste masaa hapa. Lakini ashapenda ripoti huko.
Ripoti,
Anapenda ripoti kwamba huyo mjamaa Mungu akamuuliza swali. Na wewe bwana, umetoka hapa bwana, bazu nimepita tu hapa, nimekuwa tu maeneo hapa kidogo. Nikaona kuna kamkutano hapa, nikasema acha ni gate crash. Unajua gate crash mkutano ati acha niingie tu. Na sasa ushapatikana hapa. Unaona hata bazu nani chief Angel Michael ndio yule pale. Gabriel pia yuko pale. Na wewe umekuja hapa. Naonanga jamangu pale umeshamwona ati Job moja ni huyo jamaa unajua mali ambayo uko nayo. Wewe toa tu kidogo uone vile kutakuwa. Huyo jamaa atakutusi kwa uso kwanza, hata maombi ambayo atafanya ni ya matusi tu. Na kama uko sure ati ngoja vitu uone vile kutakuwa. Na akasema basi nimetoa hivi vitu yote lakini usiguze nafsi yake. Nafsi yake it's the spirit and soul. Don't take what defines this man. So God was testing the soul. Na unfortunate thing kwamba Mungu anapotest nafsi ya mwanadamu, ule mjamaa ambaye anaumianga ni nyama. Sasa huyo ndiye anaumianga.
Sasa aniache tu nisumbuke.
Sasa njaa itakuuma, magonjwa itakuuma,
Show haitaendelea.
Utachekelewa,
Show haitaendelea.
show haitaendelea, hautakuwa handsome boy.
So, ni mbaya, ni mbaya. Mungu fanya jambo, Mungu fanya jambo.
Sasa unaona? Na hapo ni nafsi inafanya nini? Inatestiwa. Lakini mwili ndio inaumia. Because uko hapa duniani. Yes.
Now we have covered, and according to me, we have covered just a half, a quarter of this topic, because hata tujafika kwa death, marriage, hatujaongea na time imeenda. So what I'm going to do, allow me just nijaribu tu kuikatia hapa hata kama sipendi. But tunaenda tena kurudi kwa mara ya pili na ya tatu juu sijaingia mambo ya spiritual in mortuary. Hapo ndo nilikuwa nataka tufike, lakini naona Time haijafika, sivyo?
Hapo kuna kautamu hapo.
So please, naona ukirudi, sivyo?
Asante.
Naona si ati unarudi.
Asante.
Si ndio?
Asante.
Thank you so much kwa hii time kidogo hii. Na I want to, imebaki dakika ngapi hapo?
Bado dakika ni mingi.
So ningeomba tufungie kwanza na maombi.
Okay.
Mnanipata? And then tutajiprepare juu ya time. Yes. Imebaki dakika 5. Dakika 5 ni wewe tufungie na maombi tafadhali.
Okay.
Sivyo? Tuombe.
First of all, I want to appreciate
Dakika 2. Omba.
First of all, I want to appreciate all our listeners and our viewers. And let me tell you, to whoever that was able to connect to this podcast, your life must change. Let's believe and pray. Everlasting, in the mighty name of Jesus Christ, Lord of glory, we bless your name this morning. We appreciate you, Abba Father, for Jehovah God, there's none like you, Jesus. Thank you for the gift of life. Thank you for the gift of salvation. Thank you, Father, because that we are able to have this podcast to share and to dissect matters that are able to help us in our lives, in our community, in our society, in marriages, in the church, and even to the generation that, Lord, we are living in today. Father, we pray that, Lord, Father, we appreciate you for the wisdom that you have granted unto us today.
We appreciate even, Father, for the presence of your Spirit today. And we ask you, Lord, Father, may you keep on to intervene in the matters of our lives. Even as we are going to have another time, even, Father, to speak more about what is happening in our lives. We invite your presence more, everlasting Father. And we declare today that let the wisdom that is coming from above be able, Father, to descend upon us today. Jehovah, we pray, Father, for the spirit of wisdom, the spirit of knowledge and understanding, and the spirit of the fear of the Lord, and also for the spirit of revelation to descend upon me and together, Father, with my brother. I pray today, the Lord, you're going to bless this podcast. You're going to bless this channel. That, Father, we declare today an expansion. We declare, Father, today, Father, for many souls to receive an impartation of the wisdom through this channel. We pray that this wisdom that is being dispersed right now shall transform lives, shall transform generation, shall transform families. And a lot of people are going to be liberated by the reason of the wisdom that's coming out of these words. Father, we thank you and we bless you. We give you praise, Father, because of what you have done and even for this gathering. Receive all the worship and all the honor, and all the glory goes back unto you. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, we pray.
Amen. Adios.